Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. Harmonize bwana amefunguka vitu ambavyo anafanyiwa kwa siri, vitu ambavyo anafanyiwa kwa siri na aliyekuwa mpenzi wake Kajala Masanja, ambaye mpaka sasa hivi bado Harmonize anaendelea kustruggle kuhakikisha kwamba anapata nafasi ya kurudiana naye, mapenzi yao yanarudi kama yalivyokuwepo hapo awali. Sasa kwa mujibu wa Harmonize bwana ni kwamba amezungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameweka wazi kwamba kutokana na issue ya Kajala kuto kumjibu mpaka leo hii, Harmonize ameamua afanye, kuna vitu ambavyo anavifanya ambavyo vimetokana tu na hiyo situation jinsi ilivyo kwa sasa kati yake yeye na Kajala. Mwenyewe Harmonize bwana, tunafahamu kwamba kwa muda mrefu sana bwana Harmonize kipindi yuko na Kajala, kama unakumbuka vizuri, alikuwa ana gain weight, alikuwa mnene bonge na vitu vingine kama hivyo, akawa anapokea kashfa nyingi kutoka kwa watu tofauti tofauti huko mtandaoni kwamba Harmonize bwana amekuwa kibonge, na hata katika baadhi ya nyimbo za Diamondplatnumz Harmonize alikuwa akitupiwa vijembe kuhusiana na issue hiyo. Sasa this time around ni kwamba Harmonize bwana amekuwa akiendelea kuhaso kuhakikisha tu kwamba anarudiana na Kajala, lakini moja kati ya vitu ambavyo amefunguka this time around kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story ni kwamba Harmonize amesema kwamba vitu ambavyo anavifanya sasa hivi, amekuwa ni mtu wa mazoezi, mtu wa michezo na vitu vingine kama hivyo, hiyo yote ni kutokana na Kajala. Yani Harmonize sasa hivi tunaona kwamba katika Insta story yake amekuwa akiposti sana video akiwa yuko anafanya mazoezi, akiwa yuko gym na vitu vingine kama hivyo, lakini kumbe sababu ya yeye kufanya vitu vyote hivyo ni Kajala. Sasa hii inakuwaje? Lakini wanasemaga kwamba gym huwaga sometimes mtu ukiwa unafanya mazoezi inakusaidia kupunguza mawazo na vitu vingine kama hivyo na kuondolea stress, unajisikia vizuri, na hata kama unakosa usingizi basi obviously inakusaidia. Yani ukiwa kama kwa mfano unafanya mazoezi asubuhi, mchana unafanya mishe zako, and then jioni tena unarudi tena unafanya mazoezi. Baada ya pale ukila, ukioga, unajisikia umechoka, unalala hoi. So hicho ni moja kati ya situation ambazo zinasaidia sana watu wengi ambao wanapitia wakati mgumu, basi wanapata nafasi ya kuweza kufanya afya zao zinakuwa bora zaidi, na wakati mwingine wanasema kwamba unakosa usingizi na vitu vingine kama hivyo, basi ukifanya mazoezi obviously utapata usingizi, utalala tu kwa sababu ya uchovu na vitu vingine kama hivyo. So kwa mujibu wa Harmonize bwana, anaonekana kwamba alikuwa na struggle sana, na kwa yeye kitendo cha yeye kuwepo gym inamfanya asiwe anawaza sana, asiwe na mawazo. So ni moja kati ya vitu ambavyo amefunguka Harmonize kupitia Insta story yake kuhusiana na hiyo situation ambayo anapitia kutokana na Kajala Masanja. Sasa yeye mwenyewe Harmonize ameandika hapa maneno ambayo ameyaelezea kiundani zaidi kuhusiana na swala hilo. Nataka nikusomea hapa caption ambazo ameziweka katika video ambazo ameziposti Insta story yake akiwa anafanya mazoezi. Harmonize ameandika kwamba she made me to be sportsman. Ameandika hapo kwa Kiingereza, lakini kwa Kiswahili ana maana kwamba amenifanya niwe mtu wa michezo. Alafu akaweka pale lol, yani laugh out loud, yani kama vile anacheka na emoji juu. Alafu akasema kwamba nyie Muni akipenda, my woman is my inspiration. Akiwa anamaanisha kwamba yani nyie Muni akipenda mwanamke wake ndiye mtu ambaye anamuinspire. Kwa hiyo ina maana kwamba inspiration ambayo inamfanya Harmonize aingie gym kufanya mazoezi na amekuwa sasa hivi mtu wa michezo na vitu vingine kama hivyo, inatoka kwa Kajala Masanja. So hivyo ndivyo vitu ambavyo ameviandika mtu mzima Harmonize Konde Boy kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story kwamba Kajala ndiye anayemfanya sasa hivi Harmonize amekuwa mtu wa mazoezi, yeye ndiye mtu ambaye anamuinspire kufanya mazoezi na vitu vingine kama hivyo. So hayo ndo maneno ambayo ameandika mtu mzima Harmonize Konde Boy katika Insta story yake, ambapo watu wengi sana kiukweli wameposti kuhusiana na hiyo situation. Kwa mfano kuna page hapa imeandika kwamba bwana Hamo anasema kwamba Kajala ndiyo kamuinspire mpaka akawa mtu wa mazoezi, tena ni mtu wa gym gym. Ameandika hivyo, hiyo ni habari trending. Okay, mfunguaji code amesema kwamba bwana Harmonize anasema kwamba Kajala amemuinspire kufanya mazoezi, Muni kapenda. Okay. Kuna post nyingine hapa ya Nikki ameposti amesema kwamba bwana kaambiwa afanye sana mazoezi ndio arudiane. Nikki ameposti hivyo kama utani, lakini kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana Hamo anasema kwamba Kajala ndio kama inspire mpaka akawa mtu wa mazoezi bwana. Lakini pia kuna page nyingine hapa ya Lamar amesema kwamba bwana kaambiwa afanye mazoezi.
Ina maana kwamba kwa siri siri inasemekana kwamba KAJALA ndiye ambaye anamwambia Harmonize afanye sana mazoezi. Harmonize anasema kwamba KAJALA ndio kamuinspire mpaka amekuwa mtu wa mazoezi kwa hivi sasa, lakini Suma naye pia amesema the same thing na maoni yamekuwa ni mengi. Kwa mfano, nataka kusomea hapa baadhi ya comment ambazo zimejitokeza katika baadhi ya posti ambazo zimesambaa huko mitandaoni baada ya hii issue ya Harmonize kufunguka hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story kwamba KAJALA ndiye mtu ambaye amemfanya yeye awe anafanya mazoezi, yani inspiration ya yeye kufanya mazoezi to the maximum kama tunavyomuona sasa hivi ni kwamba siku haiwezi kupita bila kukutana na posti ya Harmonize katika Insta story yake akiwa anafanya mazoezi. Irukaze Mojei amesema kwamba bwana role model wake Kanye West ashapata mpenzi mpya na yeye pia atafute mpenzi mwingine atupunguzie music. Okay? Proli Boy anasema kwamba bwana atuambie na alimuinspire kukooa koko koko alafu kasema yao yao. Okay, huyu amesema kwamba kama Harmonize ameamua aseme kwamba mtu ambaye amemuinspire yeye kufanya mazoezi basi aseme pia mtu ambaye amemuinspire yeye kukohoa. Faraja New amesema kwamba bwana akichoka ataacha mwenyewe, haya maigizo tu. Okay, kuna mtu mwingine anasema huyu dogo naye kadata. Sasa official Manasa anasema hivyo. ICC Musina amesema kwamba bwana ila kasema mwanamichezo sio mtu wa mazoezi. Okay. Kuna mtu mwingine anasema bwana na kilivyo kifupi kama miguu ya mamba. Huyu jamaa mwingine amekuja kuweka maoni yake hapo. Hiyo ni moja kati ya comment, anakwenda kwa jina la Hans Maganzi. Okay, hizo ni baadhi tu ya comment ambazo zimejitokeza katika kurasa tofauti tofauti za Instagram huko baada ya Harmonize kufunguka kwamba inspiration ambayo inamfanya yeye afanye mazoezi ni KAJALA. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana maji uliyoyaoga hayo. Kuna mtu mwingine anasema kiukweli kaka kazana. Kwa mtu mwingine anasema kwamba kiukweli umetulisha matango pori, soma tena alivyoandika, ipo hiyo. Okay, so hizo ni comment kama nilivyokuambia kwamba comment zimekuwa ni nyingi katika page tofauti tofauti huko Instagram baada ya Harmonize Konde Boy kuweka hiyo caption ambayo inasomeka hivyo nilivyokusomea hapo kwamba amedai kwamba yeye inspiration ya yeye kufanya mazoezi inatoka kwa KAJALA Masanja. Yani KAJALA ndiye mtu ambaye anamfanya Harmonize siku hizi amekuwa ni mtu wa kufanya mazoezi, sportsman na vitu vingine kama hivyo. Kuna mtu mwingine anaitwa Uhalisia Design underscore amesema kwamba kiukweli mapenzi ni uchizi, sio bure. So hizo ni comment bwana. Unahisi kwamba kweli kitu ambacho amezungumza Harmonize, na unazungumziaje hili swala la Harmonize yeye kuwa anafanya mazoezi na amefunguka hivyo kwamba KAJALA ndiye inspiration yake iliyomfanya yeye awe mtu wa mazoezi mpaka hivi sasa tunamuona kwamba kila mara yuko gym akiwa anafanya mazoezi. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.